Pasaka ya mwaka huu si ya kawaida kabisa. Yako mambo mazuri kabisa ambayo Bwana anayo kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya kanisa lake. Ndio maana tumetoka kwa namna tofauti sana mwaka huu. Kama unaambiwa soma majira na nyakati. Soma majira na nyakati. Ukiangalia nyakati za mwaka huu ziko tofauti, na ujue kwamba kuna zile Mungu anakuambia zile gharama nilizolipia nataka zianze kuonekana kwenye maisha yako. Ndio maana tumeanza kwa kufundishwa habari za kulipiwa gharama, kulipiwa gharama, kulipiwa. Maana Bwana anasema ninataka yale niliyolipia kwa ajili ya yaliyoko kwenye msimu huu yaanze kuonekana kwako. Haleluya. Haleluya. Kuna wimbo mmoja unaimbwa, maisha ni foleni, kila siku inasogea pole pole, mwamini Yesu, iko siku utafanikiwa. Haleluya. Mwambie mwenzako foleni yangu imefika. Haleluya. Mwambie ile foleni nilikuwa naenda, ninaenda, ninaenda. Pasaka hii imefikia zamu yangu, niko dirishani. Haleluya. Haleluya. Mwambie haya maneno, mwambie ukiamini umefika dirishani. Unajua unatembea, unatembea, unaenda foleni. Unajua wakati mwingine zile foleni zile hakuna ATM au umeenda benki, hakuna, unaanza kwenda foleni pole pole. Maisha ni foleni. Huko una miaka 20 kwenye foleni, mwingine na miaka 40 kwenye foleni, mwingine na miaka 60 kwenye foleni, lakini ninayo habari njema kwa ajili yako kwamba foleni yako imefikia wakati wa kupokea. Haleluya! Ile foleni yako imefika, mwambie mwenzako ile foleni yako imefika sasa. Kaa mkao wa kupokea. Foleni yako imefika, kaa mkao wa kupokea. Kwa nini? Baba amekuja kukuambia nimesha kulipia gharama, nimeshamaliza kulipa. We kaa mkao wa kupokea vya kwako katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo ni Pasaka nzuri sana, Pasaka ya pekee sana ambayo kwa kweli imekuja kwa namna tofauti sana, na ninaamini baada ya leo, baada next, mambo yatakuwa si kama ya kawaida tena. Mambo yanakwenda kubadilika kabisa. Mambo yanakwenda kubadilika kabisa. Nakwambia kama kuna sehemu ilikuwa inanuka, inatoa harufu mbaya, yako manukato yameandaliwa kwa ajili ya kupaka hiyo sehemu na yataanza kunukia vizuri katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Wale wanawake walikwenda na manukato na marhamu kwenda kumpaka Yesu ili asinuke. Nakwambia kama kuna sehemu yote ambayo ilikuwa imepakwa uchafu ili unuke, habari njema ni kwamba Pasaka imefika. Marhamu ipo, manukato yapo, kuna kwenda kunukia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako harufu mbaya bye bye. Kama biashara yako ilikuwa na harufu mbaya, iambie bye bye. Kama ndoa yako ilikuwa na harufu mbaya, iambie bye bye. Manukato yamekuja baada ya kufufuka Kristo Yesu. Haleluya! Kristo Yesu amefufuka, mpigie makofi mengi na vigelegele. Tunamshukuru. Nakwambia Pasaka hii ni, mwambie mwenzako Pasaka hii ni ya pekee sana. Mwambie Pasaka hii ni ya pekee sana. Tumesikia wameimba wimbo hapa, lile jiwe yule wale wanawake wamekwenda wakakuta jiwe limeviringishwa. Likaviringishwa likapelekwa mbali. Nakwambia wale wote walikuwa kwanza, wale wote walikuwa wameweka karama yako kaburini, wakaweka biashara yako kaburini, wakaweka afya yako kaburini, wakaweka ndoa yako kaburini, wakaweka akili za watoto wako na elimu zao kaburini. Pole kwao, Yesu amefufuka. Jiwe limeviringishwa likapelekwa pembeni katika namna isiyoelezeka, ukakuta Yesu hayupo. Nakwambia katika namna zisizoeleweka, hatima yako imetoka, biashara yako imetoka, afya yako imetoka, elimu ya akili za watoto wako zimetoka, ndoa yako imetoka, vimetoka na vitaenda kuonekana katika jina la Yesu. Lilivyoviringishwa, Yesu akatoka, alitoka kwa namna ya ajabu, na ya kwako yatatoka kwa namna ya ajabu hivyo hivyo. Hutaelewa, utashangaa yametoka, na kama Yesu alivyoonekana baada ya kutoka kule ndivyo kwako atakavyoonekana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Nakwambia vilivyoviringishwa, vile vizibo vyote, yale mawe yote yamepigwa pembeni. Sema yamepigwa pembeni. Sema yamepigwa pembeni. Yes, malaika wameshayasogeza pembeni. Umelipiwa gharama, kumbuka, hayastahili kubaki pale kwenye kaburi. Mambo yako hayastahili kubaki yamechimbiwa chimbiwa huko ndani. Ni lazima yatoke nje yakaonekane. Ni lazima yatoke nje yakaonekane. Ni lazima yatoke nje yakaonekane. Ni lazima hii ni Pasaka Bwana. Sema haleluya kubwa. Haleluya. Mwambie mwenzako Ijumaa Kuu imekwisha, niko Pasaka sasa. Yaani maana yake zile siku za mateso zimekwisha. Yesu amemaliza.
Yesu amemaliza. Amini mambo yako yanafufuka kuanzia muda huu. Yaani tangu tumeanza ibada yameshaanza kufufuka. Tumeanza kusherehekea pale tulipoanza ile ibada ilivyofunguliwa tu akashika mic, mambo yameanza kufufuka. Nakwambia mambo yako yameanza kufufuka wewe. Nakwambia yameanza kufufuka. Kama uelewi utaelewa tu. Mambo yako yameanza kufufuka, yamefufuka, na yataendelea kufufuka katika jina la Yesu. Hii ni Pasaka Bwana. Haleluya. Hii ni Pasaka. Mwambie mwenzako hii ni Pasaka Bwana. Hii ni Pasaka Bwana. Pasaka ni tukio la kustaajabisha. Tukio la kustaajabisha lilitokea pale. Ufufuko, katika ufufuo wa wafu ni mambo ya ajabu. Wewe mtu hapo sasa hivi akiona amekufa kafufuka ni mambo ya ajabu, wote wanataharuki. Haleluya. Haleluya. Sema amina kama unaelewa. Sema amina kama unaelewa. Mwambie Pasaka ni tukio la kustaajabisha sana. Sasa huu ni mwanzo wa kuanza kustaajabia mambo ambayo Bwana anakwenda kutenda kwenye maisha. Pasaka lilikuwa tukio la kustaajabisha. Kila mtu alibaki anashangaa. Wale wote walikuwa hayupo kaburini, hayupo kaburini. Nakwambia utaanza kuona maajabu kwenye maisha yako. Uko tayari? Uko tayari kuona mambo yanayostaajabisha kwenye maisha yako? Mambo yasiyowezekana kwa wanadamu. Yale mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, uko tayari Bwana aanze kuyafanya kwenye maisha yako? Uko tayari aanze kuyafanya kwenye maisha yako? Nakwambia Bwana anakwenda kufanya yasiyowezekana. Watu walijua kwamba wamemaliza Yesu pale, wakaweka mpaka na walinzi. Wakaweka mpaka na walinzi. Wale walinzi waliweka kulinda mambo yako, waambie pole. Tuliwaambia pole Ijumaa na leo tunawaambia pole tena. Haleluya. Tuliwaambia pole na leo tunaenda kuambia pole kwa sababu Bwana anakwenda kufanya jambo ambalo litashangaza. Nakwambia anayeamini alichukua weke kwenye mfuko wake. Bwana anakwenda kufanya jambo ambalo linakwenda kushangaza. Haleluya. Yale mambo kwenye maisha yako ambayo ulikuwa unaona hayawezekaniki, Bwana anakwenda kuyafanya yawezekane. Yale ambayo ulikuwa unaona yameshindikana, Bwana anakwenda kuyafanya yawezekane. Yale ambayo unaweza kulikuwa nakwambia unasema ile hautakaa uweze wewe, ile hautakaa uweze wewe, ile hautakaa ulifanye wewe, ile hautakaa ulimaster wewe. Nakwambia unakwenda kulifanya na unaanza kulimudu na litaleta matunda ambayo kila mtu atasema kweli hapa ni Bwana amefanya. Haleluya. Haleluya. Baba anakwenda kufanya jambo la kujistaajabisha kwenye maisha ya mtu. Hii Pasaka haipiti bure. Nimekwambia ni Pasaka ya tofauti. Hii ni Pasaka ya tofauti. Na Bwana anakwenda kufanya jambo ambalo kila mtu atastaajabia. Kama ambavyo alistaajabia kwenda kwenye kaburi wakakuta halina kitu. Ndivyo atakavyostaajabia atakapokuta kwamba wale wachawi na waganga waliokuwa wamekufunga wakienda kucheki ile hatima yako wakichungulia hivi haipo. Haleluya. Wale walikuwa wamefunga ile biashara yako wakasema tumeizindikia humo haitoki. Wakienda kuangalia haipo. Bwana ameshaitoa. Nakwambia vinatoka na vinafufuka na vinakwenda kufanya kazi kwa ajili ya sifa na utukufu wa Bwana. Waliokuwa wamefungia ndoa yako kule kwenye shimo wakienda kutazama namna hii haipo. Wale walikuwa wamechukua akili za watoto wako wakazifunga funga wakasema na hao watoto wako watakuwa jika tuzichimbie na akili zao ndani. Wakienda kuangalia watakuta hazipo. Kama ambavyo walikwenda kwenye kaburi kumwangalia Yesu wakakuta hayupo. Haleluya. Haleluya. Nakwambia hii Pasaka sio ya kawaida. Sio ya kawaida. Wewe unayeelewa elewa hivyo, si Pasaka ya kawaida. Yale magonjwa yaliyokuwa yamepangiwa kukuua mwaka hayatakuua, hutakufa. Kama kuna ugonjwa ndani ya mwili wako ambao unasema huu ugonjwa ni ugonjwa wa kuua, haufi. Yesu amemaliza, amelipa vyote. Haleluya. Umaskini uliokuwa unakutesa umekwisha. Nakwambia hivi, Bwana, hii Pasaka inasema kuna dalili za watu kuanza kufanikiwa. Nimekwambia maisha ni foleni, kila siku utafanya. Foleni yako imefika kufanikiwa. Foleni yako ya kufanikiwa imefika. Foleni yako ya kufanikiwa imefika. Yesu alikufa ili wewe ufanikiwe, ili uwe tajiri, uwe na maisha bora. Usijiulize itakuwaje, sio juu yako. Yeye anazo mbinu nyingi za kusababisha wewe ufanikiwe. Unaweza ukalala ukaamka ukashangaa umepata idea moja ukaifanyia kazi na ikakutoa vile vile. Haleluya. Haleluya. Wewe usiwaze waze, mwambie Yesu, mimi umekufa umefufuka, nitoke, nataka kutoka. Mimi si maskini tena. Ulikuwa maskini wewe, mimi niwe tajiri. Umaskini wangu umekwisha. Kama unaelewa sema amina. Sema umaskini wangu umekwisha. Unyonge wangu umekwisha. Shida zangu zimekwisha. Maana Yesu umezimaliza pale msalabani. Haleluya. Ninaongea na mtu mahali hapa mimi. Ninaongea na mtu anayejua kwamba ninakwenda kubadilika maisha. Ninaongea na mtu ambaye anaona nishabadilika, na ninaongea na mtu anayejitambua hapa. Haleluya.
Iliyomtoa Yesu kule kaburini inakwenda kukutoa na wewe uonekane juu, uking'ara, ukimetameta. Haleluya! Ile si nguvu ya kawaida, ilikuwa ni nguvu kubwa. Ilikuwa ni nguvu kubwa. Si nguvu ya kawaida, sio nguvu ya mwanadamu wa kawaida, ni nguvu kubwa, nguvu itokayo juu kwa Mungu aliye juu. Haleluya! Na hiyo nguvu inakwenda kumshukia mtu mahali hapa na kwenda kumtoa kwenye vile vikwazo, kwenye vile inakwenda kukunyanyua na kupeleka kwenye hatua ambayo mwenyewe utafurahia hiyo hatua. Haleluya! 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 Kuna watu ukiwaambia kwamba Bwana anakwenda kufanya tajiri, anajitizama kwanza, anajicheki. Anajicheki. Anajiangalia, kwetu hakujawahi kuwa na tajiri. Mimi mwenyewe nikijitazama hata sioni natokea wapi wala naelekea wapi. Haleluya! Nakwambia wewe unajiona hivyo, Baba amelipa. Yesu amelipa. Yesu amelipa. Usijione mnyonge tena. Usijione mnyonge tena. Kataa roho zozote zinazokusemesha ndani kwamba wewe ni mnyonge, zikatae. Kuanzia sasa jione wewe ni wa thamani, jione wewe ni mtu bora, jione ni mtu wa viwango vya juu. Haleluya. Mwambie mwenzako jione wewe ni wa viwango vya juu. Mwambie wewe ni wa viwango vya juu. Hebu sema kama unamtabiria, mwambie, hebu mwambie, ila umwambie kutoka ndani ya moyo wako. Mwambie wewe ni wa viwango vya juu. Wewe sio viwango vya chini wewe. Wewe sio viwango vya chini wewe. Wewe sio viwango vya chini wewe. Wewe ni wa viwango vya juu. Wewe ni wa viwango vya juu. Mwambie hivi unajifahamu? Hivi unajifahamu? Hivi unajielewa kwamba ni wa viwango vya juu? Kwamba sio kawaida? Kwamba sio wasiwasi? Kwamba ni mtu usi Tunasema yaliyokuwa hayawezekani sasa yatawezekana. Tunasema yaliyokuwa hayawezekani sasa yatafanya nini? Umetafuta kazi muda mrefu ilikuwa haiwezekani, sasa itawezekana. Umehangaika kuanzisha biashara, mtaji umegoma, nakwambia sasa itawezekana. Nakwambia nivitaje vyote, listi ni ndefu sana. Wewe hilo ambalo unasema ilikuwa haliwezekani, nakwambia hivi sasa litawezekana. Haleluya! Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa nini? Amefufuka. Amemaliza yote. Haleluya! Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Na yatakapowezekana utaanza kutrend mtaani kwenu. Haleluya! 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 Utaanza kutrend mtaani kwenu. Ninaongea na watu ambao wanasema ninataka kuanza kutrend mtaani. Ninataka kuanza kuwa story ya mjini. Nataka kuwa story ya mtaani kwetu. Wale waliokuwa wanasema kafa huyo, kazikwa, waanze kuona Bwana kuna mtu kanyanyuka, alafu kanyanyuka kibabe. Haleluya! Wale waliokuwa wamesema wamekukanyagia chini, wamemaliza kabisa, wakashangaa, hawaelewi umetokezea, alafu umetokezea kibabe. Haleluya! Haleluya! Ukipita unakatiza mtaani kama wewe ndio bosi wa mtaa. Sogeza, tupishe. Unapita kama ndio bosi wa mtaa. Haleluya! Una trend mtaani, una trend mtaani, unakuwa story ya mjini, unakuwa story ya mjini katika jina la Yesu. Yesu alikuwa story ya mjini. Wale wawili waliokuwa wanakwenda Emmaus wakaanza kusema, umesikia zile habari? Yule mtu yule mtu, wakaanza kusimulia habari zile. Wanaanza kusimuliana, nakwambia watasimulia sana. Ile biashara yako alikuwa anasema imekufa, hii haifufuki tena. Watashangaa imeanza kumetameta namna hii. Mbona bidhaa zinajaa? Mbona vitu vinaongezeka? Mbona wateja hawakomi? Kwani yule kafanyaje? Unakuwa story. Haleluya. Waliokuwa wanasema ile ndoa itavunjika, au utafika wataishi wale, inavunjika ile. Wanashangaa unaanza kutembea namna hii. Ngoja, njoo nikuonyeshe, tuonyeshe jinsi ambavyo unatembea. Njoo, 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 njoo. Twende. Wale waliokuwa wanadhani kwamba wanasema kwamba hii ndoa inakwenda kufa. Wanashangaa mkitoka mnakwenda Utatrend mtaani. Chezea Yesu wewe. Chezea Yesu wewe. Hapana, chezea Yesu Bwana. Hapana, chezea Yesu Bwana. Yesu ni habari nyingine. Yesu ni habari nyingine. Yesu ni habari nyingine. Unachohitaji ni kwamba usiwe na moyo mzito. Haleluya. Haleluya. Usiwe na moyo mzito wa kuamini. Haya maneno ambayo Yesu anayasema, neno la Mungu ni amina na kweli. Tunaposema hapa hatusemi ili ucheke wala ufurahi. Tunasema kwa sababu ndio maneno ambayo tumepewa tukwambie kwamba ndivyo yalivyo leo. Haleluya. Yesu habari zake tumesikia, habari zake ni nyingi sana. Tumeweza kujifunza huko nyuma kwamba jinsi ambavyo amevumilia yote ili wewe ufanikiwe. Na ndio leo ninayokuambia kwamba Yesu anakwenda kubadilisha maisha yako kabisa. Anakwenda kubadilisha maisha yako kabisa. Haleluya. Maisha yako anakwenda kubadilika kabisa. Haleluya. Kwa sababu hakutoka jasho la damu bure. Hakupigwa mijeledi bure. Hakuvikwa taji ya miiba bure. Hakupata mateso yale yote bure ili ubaki jinsi ulivyo. Hapana. Alifanya hayo yote ili maisha yako yabadilike, ili maisha yangu yabadilike. Na yenyewe anakwenda kubadilika. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema sana. Amen. Kwa hiyo usiwe na moyo mzito kwa sababu iko habari njema kwa ajili yako siku ya leo, iko habari njema kwa ajili yako siku ya leo. Na ninayosema ndivyo yalivyo na ndivyo atakavyokuwa kwa kila aaminie, kwamba mateso hayo, mateso nayo uliokuwa unapitia ile Ijumaa Kuu ilikuwa ni njia ya kupeleka kwenye utukufu. Na wakati wa kufika kwenye utukufu wako umewadia. Haleluya. Foleni yako imefika. Muda wa kuteseka umepita, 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 umepita. Hata Yesu alipita, akapita, akapita, lakini alipomaliza utukufu wake ulikuwa ni mkubwa. Na wakati wa wewe maisha yako kufika kwenye utukufu ule wa Baba aliyoupangia umefika. Haleluya. Kama unaamini mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Ni wakati wa kuingia kwenye utukufu ambao Bwana ameupanga kwenye maisha yako.
Amen.
Ni wakati wa kutembea kwenye ule utukufu ambao Bwana ameupanga kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo leo ni siku nzuri sana. Mwambie mwenzako leo ni siku nzuri sana. Leo ni siku nzuri sana. Unaamini hivyo? Unaiona hivyo? Moyoni mwako unaionja hivyo? Unaitesti hivyo? Imeingia mpaka kwenye nyama zako kwamba leo si siku ya kawaida, ni siku nzuri sana ambayo inaenda kuandika historia mpya kwenye maisha yangu. Inaenda kuandika historia mpya kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo ni siku pia, leo ni siku ambayo Mungu anakwenda kukufumbua macho. Macho yako yanakwenda kufumbuliwa kabisa. Ili haya tunayoyasema uyaone kwa jicho ambalo Mungu anataka ulione. Ili haya tunayosema uone kwa lile jicho ambalo Mungu anataka uone, uweze kumtambua Yesu, uweze kutambua nguvu zake, uweze kutambua uwezo wake, uweze kutambua kwamba anaweza kufanya mambo ya ajabu ndani ya muda mfupi sana. Maisha yako yakabadilika ikawa historia nyingine. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako leo ni siku nzuri sana. Sio ile Pasaka ya siku za nyuma. Hii ni Pasaka special. Kwa sababu hata mimi ni special. Haleluya. Hey, leo ni siku tunakwenda kufunguliwa macho, lakini leo ni siku ambayo tunakwenda kupokea neema ambayo mioyo yetu itaanza kuwaka. Ukisikia neno, unaposikia neno linasema hapa, unajua hili ni neno la Bwana, utasikia moyo wako ndani. Kama moyo wako ulikuwa hauwakagi ndani, ukajua hili ni neno la Mungu limesemwa na ni kwa ajili yangu. Kuanzia leo moyo wako utakaposikia neno la Mungu utasikia unawaka. Utakuwa unawaka humu ndani. Kama wale ambao wanasema ilikuwaje mioyo yetu haikuwaka, sasa itaanza kuwaka katika jina la Yesu. Haleluya. Ukisikia neno linasema utasikia moyo wako unawaka, sema hili ni la kwangu. Huyu ni mimi ninaambiwa hapa. Hii ni mimi ninasemwa hapa. Hii ni la kwangu kabisa. Moyo wako utawaka humu ndani. Kama ulikuwa hauwakagi, sasa utaanza kuwaka na utaanza kusikia Roho wa Bwana akisema na wewe katika jina la Yesu. Kama unaamini sema haleluya kubwa. Haleluya. Lakini pia leo ni siku nzuri sana ambayo tunakwenda kumwambia Yesu, simama katikati yetu. Yesu alitokea akaenda akasimama katikati yetu. Na sisi tunamwambia Yesu, simama katikati yetu. Simama katikati ya maisha yangu. Haleluya. Simama katikati ya mambo yangu ili niwe na amani, niwe tele, niwe nayo tele. Ninataka amani kwenye maisha yangu, nataka amani kwenye ndoa, nataka amani kila mahali. Yesu, leo ninaomba usimame katikati ya maisha yangu. Haleluya.
Haleluya. Ili amani iwe fungu lako, iwe amani iwe fungu kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwa kila mahali amani yake isambae. Akisimama katikati ya maisha yako, amani yake anaiambukiza amani kila mahali, na mambo yako yote yanakuwa ni amani. Na naamini kila mtu anatamani kuwa na amani kwenye maisha yake. Haleluya. Hakuna mtu anataka pressure, kila mtu anataka amani. Si ndio? Basi leo ni siku tena mwambie Yesu, nataka kuwa na amani. Simama katikati ya maisha yangu. Lakini pia leo tunasema leo siku, mwambie leo ni siku nzuri sana. Mwambie mwenzako leo ni siku nzuri sana. Ni Pasaka. Tunasherehekea ufufuko wa Yesu. Mwambie tunasherehekea ufufuko wa Yesu. Unaamini Yesu anaweza kukufanyia chochote? Unaamini anaweza kufanya chochote? Unaamini anaweza kufanya chochote? Mwambie mwenzako ondoa shaka zote ulizonazo. Mwambie ondoa shaka zote ulizonazo. Yesu anaweza kugeuza maisha yako ndani ya siku tatu. Haleluya. Yesu anaweza kugeuza maisha yako ndani ya siku tatu. Alisema hili hekalu nitalivunja vunja na ndani ya siku tatu nitajenga. Unaweza kujenga hekalu lililojengwa miaka 40 akwambia nitajenga ndani ya siku tatu. Nikukwambia kwamba hayo magumu yako yanayokutatiza yanayokusumbua ndani ya siku chache sana, ndani ya muda mfupi sana, anaweza akafanya mageuzi na kitu kikasimama kikiwa kingine kabisa. Haleluya. Lakini nakupasa nini? Ondoa shaka. Ondoa shaka kwamba Yesu anaweza. Mwambie mwenzako Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ndio maana nikasema Yesu kufa kwake si bure. Amekuja kutengeneza watu wa viwango vingine. Amekuja kututengeneza tu wa viwango vingine. Na Pasaka hii anataka baada ya sasa tuende kwenye viwango vingine. Tuende kwenye viwango vingine. Na hicho kiwango kingine ni fungu lako, na ni fungu langu, na ni fungu la kanisa lake katika jina la Yesu. Kwa sababu amelipa gharama ya kutosha. Amelipa gharama ya kutosha. Kwa hiyo ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Usijiulize atafanyaje. Anazo njia nyingi. Anasema njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu. Kwa hiyo anazo njia nyingi sana na atakwenda kusema na hizo njia. Nimesema hapa ni wakati wa kwenda mioyo kusikia. Mioyo yetu inakwenda kusikia. Kwa hiyo kati ya kazi moja wapo ya mioyo kusikia ni ili usikie hizo njia zake atakapoanza kukwambia hapa fanya hivi, hapa nenda njia hii, hapa fanya kile, na utaona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako, na Bwana atakutoa kutoka kwenye hatua moja mpaka nyingine, na utaanza kutrend mtaani. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Ninaongea na mtu ambaye amekuja kusherehekea Pasaka kwa namna nyingine leo. Ninaongea na mtu ambaye ameona Pasaka kwa jicho lingine leo. Maana tunajua Pasaka ni habari za ufufuko na kufufuka, lakini kwenye ufufuko kuna mambo mengi. Ni package ambayo imejaa vitu vingi humo ndani. Sasa ukielewa vizuri unavichukua vyote, unaondoka navyo, unaenda vinaanza kukufaidisha wewe na watoto wako na wajukuu zako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Na ufufuko wake utakwenda kufanya kazi nyingine tena ya kuzifunua akili zetu. Akili zetu zitakwenda kufunuliwa. Tuanze kufikiri kwa namna mpya, kwa namna ya kimbingu, ili yale mabadiliko ambayo Mungu anataka yaonekane yaweze kuonekana. Kwa hiyo akili zako zinaanza kunolewa, zinaanza kupigwa msasa, ama kwa jina nyingine zinaanza kusasishwa. Haleluya. Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi ya kusasisha akili zetu ili tuweze kupata kuelewa yale yote ambayo tutakuwa tunaambiwa. Ya utakaposoma neno uelewe. Ukija ukasikiza mahubiri uelewe. Ukisikia nyimbo uelewe. Haleluya. Haleluya. Ili uweze kuamini ujumbe wote ambao utaletewa kwako ambao uko umesindikizwa na maandiko ya Mungu, ukiusikia uelewe. Ujue hapa Mungu anasema nini na mimi. Na hiyo ni pale Roho Mtakatifu anapokwenda kusasisha akili zetu. Na hayo mambo yalifanyika kwa mitume wa Yesu baada ya Yesu kufufuka. Na sisi pia ni wanafunzi wake, anakwenda kuyafanya hayo ili akili zetu ziwe katika viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaamini Mungu anakwenda kufungua akili zako kwa namna nyingine kabisa, ili uweze kuelewa maandiko kwa namna ambayo sio ya kawaida kabisa. Maana kuna mtu mwingine anasema nikisoma maandiko sielewi, nikisoma Biblia sielewi. Sasa utaanza kuelewa kwa namna ya tofauti kabisa, na utaifurahia kuisoma. Utajua kumbe kuna siri nyingi hivi kwenye neno la Mungu, kwa sababu Yesu amelipa gharama ya wewe kuelewa, ya akili yako kuwa nzuri. Haleluya! Mpigie tena Yesu makofi mengi na vigelegele.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Lakini pia Pasaka hii tunafundishwa kwamba maisha ya toba yawe ni maisha yetu ya kila siku. Haleluya. Maisha ya toba yawe ni mtindo wako wa maisha. Mwambie mwenzako maisha ya toba yawe mtindo wako wa maisha. Mwambie Zaburi ya 51 iwe rafiki yako. Zaburi ya 51 iwe rafiki yako. Haya mambo Yesu amemaliza yote, lakini yanakupasa kutembea katika maisha ya utakatifu ili uweze kuendelea kunufaika manufaa yote ambayo yamebebwa na hii ufufuko wa Yesu. Haleluya. Sasa ili uweze kufanikiwa kuendelea na haya mambo, ni lazima maisha ya toba yawe ni sehemu ya maisha yako ya kila siku. Usikubali kutembea kwenye dhambi. Ukikosa tubu haraka. Haleluya. Ili usije ukaandikiwa hatia yoyote. Daima tafuta kuondoa dhambi, kufutiwa hatia, kufutiwa makosa. Usikubali kukaa na makosa wala dhambi kabisa ndani yako. Haleluya wana Mungu. Haleluya wana Mungu. Maana ndivyo ambavyo Yesu aliwaambia wale mitume wake. Ndivyo Yesu aliwaambia mitume wake. Na sisi pia tunaambiwa hayo. Maisha ya toba yawe ndiyo mtindo wa maisha yetu. Tusikae na dhambi. Tutembee katika maisha ya utakatifu. Hapo Mungu anakuwa na nafasi zote za kukubariki kwa namna yoyote, kwa kila namna, kwa sababu shetani hatakuwa na hatia yoyote atakao kuwa anakwenda kukushtaki kwa Mungu. Akifika pale kwa Mungu, Mungu anamwambia ameshakuja kuomba rehema, hana hatia. Ameshakuja kuomba rehema, hana hatia. Kwa hiyo atakienda kushtaki vipi, hauna hatia, na yale Baba aliyokusudia kuachilia ataendelea kuachilia kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kufanya Zaburi ya 51 kwa rafiki yako? Uko tayari kufanya Zaburi ya 51 kwa rafiki yako? Kabla hujalala unahakikisha umeisoma vizuri kabisa na kujitakasa, afu unalala usingizi wako. Na ukiwa na nafasi wewe sali asubuhi, soma asubuhi, soma jioni. Ni kwa manufaa yako binafsi, na utaona mambo yako yakibadilika kabisa. Kwa sababu kutembea kwenye maisha safi ambayo yanampendeza Mungu, mambo mengi yanafunguka usivyodhani. Kuna vitu vingi ambavyo vinafungika kwa sababu hatia zinakuwa zinatushtaki. Lakini ukiwa mjanja, mwambie mwenzako ukiwa mjanja. Mwambie ukiwa mjanja ukatembea kwenye toba, utashangaa maisha yako yanavyofunguka. Maisha yatafunguka, yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka. Unashangaa yanafungukaje? Kumbe ile toba tu inayafungua. Ukienda kutoba kama kwenda kutubu pale, Mungu anasema we kata hiyo kamba hapo, mwache aende. Kata hiyo kamba hapo, mwache aende. Kata hiyo kamba, mwache aende. Unashangaa tu mambo yana afya yanaenda kwa wepesi. Sio unajua kwenye Zaburi ya 51 unasema ile roho ya wepesi. Ipo roho ya wepesi pale. Sasa hiyo wepesi utashangaa na mambo yako yanakuwa mepesi. Kwa hiyo mwambie mwenzako Zaburi ya 51 iwe rafiki yako. Sio mpaka tuje tusome jamani soma Zaburi, yaani ifanye ndio chakula, yaani siwezi kulala bila kuisoma. Haleluya. Uamue hivyo kwamba mimi sitalala kabla ya kusoma Zaburi ya 51. Na kwa sababu tunaenda, Roho Mtakatifu anazisafisha akili zetu na mioyo yetu inapata kusikia na macho yetu yanafumbuliwa. Utakapoisoma utaiona katika jicho lingine. Na utaipata maono katika jicho lingine. Utagundua kuna mambo mengi sana yako kule ndani ambayo ni ya faida kwako na mambo yako yote na maisha yako. Haleluya. Haleluya mwana wa Mungu. Unafurahia Pasaka hii? Umeifurahia Pasaka hii? Uko tayari kutembea kijasiri? Uko tayari kutembea kijasiri kama mtu aliyelipiwa? Aliyelipiwa gharama, ambaye lile jiwe limeondolewa na mambo yake yametoka kaburini, ambaye sasa hivi kuanzia sasa mambo yake hayatanuka tena bali yanaanza kunukia. Manake alijua baada ya siku tatu Yesu ananuka, akashangaa ametoka wala kunuka hakupo. Nakwambia mambo yako yanakwenda kunukia. Mwambie mwenzako mambo yako yanakwenda kunukia. Mambo yako yanakwenda kunukia. Na unaenda kupata maajabu mengi, utastaajabu mengi. Mwambie utastaajabu mengi. Maana Bwana anakwenda kutustajabisha kwa mambo mengi mazuri na baraka tele kwenye maisha yetu. Haleluya. Lakini katika mambo hayo yote basi ukitoka hapa ni lazima uende na wewe ukahubiri injili kwa wengine ukiwaambia habari hizi njema. Haleluya. Haya mambo mazuri usibaki nayo mwenyewe bali uyachukue na ukikutana na wenzako huko uanze kuwasimulia, mwambie unajua umelipiwa gharama wewe. Unajua sio mtu wa kawaida wewe. Unajua wewe ni wa pekee. Anza kuhubiria na wenzio. Haleluya. Ndiyo kazi ambayo Yesu baada ya kufufuka aliwaachia mitume wake, na sisi ni wanafunzi wake, nasi tunaachia hiyo kazi pia. Uko tayari kuifanya? Uko tayari kuifanya? Uko tayari kuifanya?